Wake alianza kuwafundisha jinsi ya kuwa mtumishi au mtumwa. Amen. Kwa sababu wana wa Israeli kipindi hicho walikuwa wana maana ya tofauti ya mtu akiwa mtumwa, kwa sababu wao walipitia kwenye utumwa toka Misri mpaka wamerudi Jerusalem. Amen. Na Yesu alipokuja alikuja kuwafundisha ufalme wa Mungu kwao. Na alipokuja kuwafundisha ufalme wa Mungu ilibidi aanze kuwabadilisha jinsi wanavyofikiria mtu akisikia mtumwa anakuwaje. Kwa sababu wao walikuwa wanasikia mtu akiwa mtumwa ni yule mtu ambaye yuko chini na kiongozi wake wa juu ndiye anayekuwa anamtawala. Lakini Yesu Kristo alipokuja alikuja kuwabadilishia ile maana ya mtu akisema mimi ni mtumwa au mimi ninamtumikia Mungu. Amen. So tuanze, nitaomba mtu awe ananisomea. Tusome, tuanzie na Wafilipi 2 mstari wa 5 mpaka wa 9. Mwenye Biblia anaweza kusoma. Wafilipi 2 mstari wa 5 mpaka wa 9.
Biblia inasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwapo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa binadamu. Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina.
Amen. Kwa hiyo tunaona Wafilipi anatuambia kwamba Yesu Kristo aliacha kila alichokuwa nacho, aliacha ile enzi, aliacha nguvu na uungu aliokuwa nao, akakubali kuja kuwa mtumwa. Amen. Ili aweze kutumikia watu ambao amekuja nao kuwasaidia duniani. Na kufanya hivyo Mungu alimkirimia ile ambayo ilikuwa zaidi. Amen. Kwa hiyo sasa tunabidi tujifunze kutoka kwa Yesu. Paulo alisema, niigize mimi kama mimi nilivyomuigiza Kristo. Amen. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuishi kama Kristo jinsi alivyo. Tumejifunza yale masomo yaliyopita jinsi Roho Mtakatifu anavyotusaidia. Kazi moja ya Roho Mtakatifu ni kutufanya sisi tuwe kama Kristo. Na kama tuwe kama Kristo, ina maana inabidi tuwe na ile hali ya utumwa ambayo Yesu Kristo alikuja nayo duniani kufanya kwa ajili ya kuwasaidia watu. Amen. Aya, baada ya hapo tusome Mathayo 20:20 mpaka 28. Hapa ni story ambayo ya watoto wa Zebedayo pamoja na mama yao alienda kupeleka uhitaji wake kwa Yesu. Amen. Mathayo 20:20 mpaka 28.
Ndipo mama yao Zebedayo akamwendea pamoja na wanawe, akamsujudia na kumwomba neno. Akamwambia, wataka nini? Akamwambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika ufalme wako. Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba. Je, mwaweza kunywea kikombe nitakachokinywea mimi? Wakamwambia, twaweza. Akawaambia, hakika mtakinywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto sina amri ya kuwapa, bali watapewa waliowekewa tayari na Baba yangu. Naam, na wale 10 waliposikia waliwakasirikia wale ndugu wawili. Lakini Yesu akawaita akasema, mwajua ya kuwa wakuu wa mataifa hutawala kwa nguvu, na wakubwa wao huwatumikisha. Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu yeyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu, na mtu yeyote anayetaka kuwa wa kwanza kwenu na awe mtumwa wenu.
Sawa. Amen. Sasa hapa tunaona Yakobo, ni James, Yakobo na pamoja na Yohana, mama yao alienda kwa Yesu. Akamwambia, mimi naomba watoto wangu mmoja akae mkono wako wa kulia, mwingine wa kushoto. Amen. Lakini Yesu akamwambia, mtaweza kunywea kikombe changu ambacho nitakipitia? Wakamwambia, sisi tutaweza, hakuna shida. Lakini na akamwambia, mwenye uwezo wa kumweka mtu mkono wako wa kulia au wa kushoto si mimi, ni Mungu mwenyewe ambaye amewachagua. Lakini wale wanafunzi wengine 10 waliobakia, 9, wakaumia mioyoni mwao, wakaona kwamba tayari Yohana na kaka yake washakuwa wakubwa wetu, kwa sababu tayari Yesu ameshakubali wakae mkono wake wa kulia na wa kushoto. Kwa hiyo Yesu, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuona mioyoni mwao, akawaita, akawaambia emphasis mstari ule wa 19 nadhani, akawaambia ukitaka kuwa mkubwa, yani kwa ukitaka kuwa mkubwa au kiongozi kwa hao wenzio, lazima uwe chini, uwatumikie wenzio. Amen. Kwa sababu watawala wa dunia hii wote, viongozi wetu wa nchi, mtu yoyote ambaye yuko juu, yeye huwa anawatumikisha walio chini. Lakini Yesu alikuwa anajaribu kuwafundisha na kuambia, ukitaka kuwa mtumwa wangu, you have to be down, unabidi uwe chini, uwatumikie wenzio, ndio wewe utaonekana ni mkubwa. Amen. Kwa hiyo hapa tunaona jinsi tunavyoweza kumtumikia Yesu kwa mali zetu, kwa fedha zetu. Lazima tukubali kuwa chini, kuwatumikia wengine, na tusiwe watu ambao tuko na ile wanasema umimi, kwamba self-centered, yani kwamba kila unachokifanya unawaza wewe mwenyewe. Kwa hiyo Yesu alikuwa anajaribu kuwafundisha kwamba lazima uanze kuwafikiria wenzio, lazima uwe mtumwa kwa wenzio. Amen. Amen. Na mstari mwingine ni Yohana 13:1 mpaka 17. Mistari ni mingi kidogo.
Yes.
13:1 17.
Yohana 13:1 hadi 17. Basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye aliwapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo. Hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda wa Simoni Iskarioti moyo wa kumsaliti. Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu, aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatoa kitambaa akajifunga kiunoni. Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Hivyo yuaja kwa Simoni Petro. Huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui kwa sasa, lakini utalifahamu baadaye. Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami. Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha miguu, bali yu msafi mwili wote. Nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote. Kwa maana alimjua yeye atakayemsaliti, ndiyo maana alisema si nyote safi. Basi alipokwisha kutawadha miguu na kuyatwaa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia, Je, mmeelewa hayo niliyowatendea? Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo. Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, inawapasa vivyo kuwatawadha miguu ninyi kwa ninyi. Kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyowatendea, nanyi mtende vivyo. Amini amini nawaambia ninyi, mtumwa si mkuu kuliko bwana wake, wala mtume si mkuu kuliko yeye aliyempeleka. Mkiyajua hayo, heri ninyi mkiyatenda.
Amen. Kwa hiyo huo mstari pia Yesu alikuwa anajaribu kuwafundisha na kuwaonyesha, mimi ni kiongozi wenu, lakini nimeamua kuwa mtumwa kwenu, nawatumikia, nawaosha miguu yenu. Amen. Kwa hiyo hiyo yote inatuonyesha jinsi gani sisi wa Kristo, sisi ambao tunaongozwa na Yesu Kristo, sisi ambao tunampenda Yesu Kristo, tunabidi tuwe tayari na kujitoa kwa ajili ya kuwatumikia watu wengine. Nadhani hamna mtu yoyote ambaye anaweza akaona Bishop labda kwa mfano tuseme anaenda kumnawisha miguu mtu mwingine. Ni kitu ambacho kwenye mazingira yetu ambayo akili zetu na dunia imetufundisha kwamba ni sio sawa. Lakini Yesu alikuwa anajaribu kubadilisha mtazamo wao wa kuona kwamba wewe ukiwa kwangu, mimi nimekuita, lazima ufanye mimi ninavyofanya, lazima uwatumikie wenzio hata kama wewe ni mkubwa, hata kama wewe ni una cheo. Amen.
Amen. Sasa hiyo ilikuwa tu ni introduction jinsi ya kuona utumishi ambao Yesu Kristo anauzungumzia ambao tunatakiwa tuwe nao. Amen. Sasa tuende tukaangalie tunamtumikiaje Mungu leo. Yaani tunatakiwa tuweje ili kumtumikia Mungu. Na hapa nimeweka kwa ujumla kwa kumtumikia Mungu kwa jinsi sisi ni kwa miili yetu, ina maana kwa vipawa ambavyo ametugaia, kwa nguvu ambazo tunazo, na kumtumikia Mungu pamoja na mali ambazo ametupatia, na pia kwa fedha. Amen. Aya, pointi ya kwanza, yani jinsi ambavyo tunatakiwa tufanye au maamuzi ambayo tunatakiwa tufanye kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Kitu cha kwanza kabisa lazima ambacho tunatakiwa tuwe nacho, tunatakiwa kumtumikia Mungu kutoka kwenye nafsi zetu na roho zetu. Yaani it's a decision, yani maamuzi ambayo unatakiwa uyafanye kutoka ndani ya moyo wako na nafsi yako kwamba mimi namtumikia Mungu. Amen. Mstari ambao tutasoma hapo ni Joshua 22 mstari wa 5.
Yoshua 22 mstari wa 5, Biblia inasema, lakini mjibidiishe sana kuzifanya amri na sheria ambazo Musa mtumishi wa Bwana aliwaamuru, kumpenda Bwana Mungu wenu na kuenenda katika njia zake zote na kuzishika amri zake na kushikamana na yeye na kumtumikia kwa moyo wenu wote na nafsi yenu yote.
Amen. Kwa hiyo hapo tunaona maandiko yanatuambia kumtumikia Mungu lazima kwanza umtumikie Mungu kwa roho yako yote na kwa moyo na roho yako yote. Amen. Kwa hiyo hiko ni kitu cha kwanza ambacho, kwa hiyo hatuwezi kumtumikia Mungu kwa nusu nusu. Yaani una moyo wako unataka, roho yako haitaki. Lazima uwe katika umoja kwamba mimi nataka kumtumikia Mungu, namtumikia Mungu kwa moyo wangu wote na kwa roho yangu yote. Amen. Pointi ya pili ni maamuzi, kufanya maamuzi. Kwa lazima unapotaka kumtumikia Mungu, kwa sababu tunaishi katika dunia ina mambo mengi, dunia ambayo tunaenda kazini, ratiba zetu zingine zinaendelea. Na kumbuka ufalme wa Mungu nao unaendelea muda huo huo pamoja. Unapoamka asubuhi unajiandaa unaenda kazini, kumbuka na ufalme wa Mungu nao unaendelea na maisha yetu ya kila siku yanaendelea. Kwa hiyo ukisema utegemee kwamba nitafanya baadaye, haitaweza na hatutaweza kumtumikia Mungu. Kwa hiyo inatakiwa ifikie point tufanye maamuzi kwamba mimi nitamtumikia Mungu. Nitaenda kazini nitamtumikia Mungu, nitarudi nyumbani nitamtumikia Mungu, niko njiani namtumikia Mungu, kwa sababu maisha yetu ya kila siku yanaenda huku pamoja tunamtumikia Mungu. Amen. Kwa hiyo mstari hapa ambao tutasoma ni Joshua hiyo hiyo, Joshua 24 mstari wa 14 mpaka 15.
Yoshua 24:14 mpaka 15, Biblia inasema, basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni Mungu, ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni Mungu au ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Amen. Kwa hiyo kumtumikia Mungu ni maamuzi. Lazima kila mtu afanye maamuzi. Na maamuzi ambayo tunafanya kila siku, Mungu amemwachia binadamu huru. Kila mtu kapewa chaguzi huru la kufanya maamuzi. Kwa hiyo utakachokiamua ndicho Mungu atachosimama na wewe. Kwa hiyo kwenye kumtumikia Mungu lazima mtu aseme mimi nataka kumtumikia Mungu. Amen. Okay. Pointi nyingine ya tatu, lazima utambue zile karama za rohoni ambazo Mungu amekupatia au ambazo unazo. Tutasoma Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 4 mpaka wa 11. Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 4 mpaka wa 11.
Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule, mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho yule mmoja, yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye.
Amen. Pointi kubwa hapo kwenye kuchambua hizi karama za rohoni ni kwamba Roho Mtakatifu anatuambia kazi kubwa ni kwa ajili ya kufaidiana. Ina maana ni kusaidiana sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwa kama Mungu amekupa wewe karama ya unabii, ifanye kwa ajili ya kumsaidia mwenzio. Kama Mungu amekupa neno la hekima, ifanye kwa ajili ya kumsaidia mtu mwingine. Yaani kile kitu ambacho Mungu amekugaia, kifanye kwa ajili ya mtu mwingine ili tuweze kujenga ufalme wa Mungu. Kwa sababu Mungu anaona kila mtu yuko tofauti na kila mtu ana uwezo tofauti wa kufanya kitu fulani. Kwa kama Mungu amekupa uwezo, labda tuseme kunena kwa lugha, kutafsiri lugha, basi vitumie hivyo kwa ajili ya kusaidia watu wengine ili tuweze kujenga ufalme wa Mungu. Amen. Na hapa sisi tunajifunza jinsi ya kumtumikia Mungu. Amina. Kwa hiyo hii pia ni njia mojawapo ambayo tunaweza tukafanya. Ukishatambua kitu ambacho Mungu amekugaia, Roho Mtakatifu amekugaia, kitumie hicho kitu kwa ajili ya kusaidia kanisa lake liweze kukua. Kwa sababu Yesu Kristo alishafanya kazi yake msalabani. Alishamaliza na Roho Mtakatifu yupo. Na Roho Mtakatifu kashatugaia karama ambazo tunazo. Basi tuzitumie zile karama ambazo ametugaia ili tuweze kukuza ufalme wake, tuwe watumwa kwa wenzetu. Amen. Na mfano ambao wa kutumia hivyo vitu, kwa sababu kumbuka kila kitu tunachopewa Mungu anasema kwamba Mungu ametugaia hizi karama kwa kutokana na uwezo ambao kila mtu anao. Na mfano mkubwa sana ambao tunaweza kuangalia ni ule wa Mathayo 25:14 mpaka 30, ya yule bwana ambaye aliwapa watumwa wake mifuko ya dhahabu. Amen. Mathayo 25:14 mpaka 30.
Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zote. Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake. Akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingi, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule wa mbili, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukia chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao, akasema, sorry, mstari wa 20. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5, akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vyema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, utakuwa juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, umeweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vyema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nilitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, Wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mwema na mlegevu, nilijua ya kuwa wavuna usipopanda, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda, na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoa riba, nami nikija ningeipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliyenazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kila alichonacho atanyang'anywa.
Amen. Kwa hiyo hiyo nilikuwa ni kwa ajili ya kujaribu kuunganisha kwenye kutambua karama za rohoni ambazo Mungu amekugaia na jinsi unavyoweza kuzitumia. Kwa hiyo kama Mungu alikugaia kitu, kifanye kwa ajili ya watu wengine na kitazidi kuongezeka. Na kama Mungu amekupatia karama na hauitumii, kwa mfano wewe unajua kupiga drums, alafu unakaa kanisani haupigi drums, unakaa tu, muda unavyozidi kwenda na maana ujuzi wako utaanza kufanya nini? Kupungua. Na sio kwamba utaambiwa usipige tena, lakini muda unavyozidi kwenda kama kitu ukifanyii kazi, ujuzi wako utaanza kupungua. Mwisho wa siku utajikuta wale wanaojifunza wanajua zaidi yako hata kama wewe ulikuwa unajua muda mrefu. Amina. Kwa hiyo lazima tutambue karama ambazo Mungu ametupatia. Vile vitu ambavyo niseme kwa njia rahisi, kile kitu ambacho Mungu amekujalia kukifanya kanisani kwa ajili ya watu wengine, tuvifanye vizidi kukua na kuongezeka kwa ajili ya kukuza ufalme wa Mungu. Amen. Haya. Sasa twende kwenye kumtumikia Mungu na fedha. So nataka niulize swali. Mtu akisikia pesa, hela, kitu gani kinamjia kichwani mwake? Amen. Aya, nisaidieni mikono basi. Mtu ukisikia fedha au ukisikia pesa, kitu gani kinakuja kwenye kichwa chako haraka haraka? Okay, pastor.
Kumtumikia Mungu na fedha kwa haraka haraka ni kutoa.
Subiri, sorry. Yaani sio usiunganishe na kumtumikia Mungu. Yaani nazungumzia ile maana ya kawaida tu ya hela. Yaani ukisikia tu hela kawaida, ni sio kumtumikia Mungu wala nini. Yaani ukisikia tu hela kwenye kichwa chako katika kila siku, kitu gani kinakujia kichwani ukisikia tu fedha? Okay.
Kuwa na hamaki na anakaa chonjo.
Kufanyaje?
Anahamaki na anakuwa chonjo kabisa.
Yes, ukisikia tu fedha mtu anasema anakuwa na amani, anakaa chonjo. He, mwingine akisikia neno fedha au akiona neno
Sikia neno fedha ni matumizi.
matumizi. Amen. Matumizi hapo, matumizi ina maana ya nyumbani, si ndio? Ya kila siku. Ehe. Mwingine akisikia neno fedha na kitu gani kinamjia kichwani? Ehe. Ndiyo. Yes.
Access.
Nini?
Access.
Access. Jinsi ya kuzipata.
Yaani na kupata kibali.
Kupata kibali. Okay, kwa ukisikia fedha na maana kuna kupata kibali. Amen. Haya. Sasa haya ni mawazo ya mwanadamu yoyote akisikia. Mimi mwenyewe nikisikia fedha nitawaza ninunue gari. Yaani nikisikia kitu fedha nitafikiria kuna ada. Nikisikia kitu pesa nitafikiria labda nataka ni invest. Ehe. Mwingine akisikia fedha atasema mimi labda nataka nijenge nyumba, au mwingine akisikia tu ah, ninadaiwa nikalipe madeni. Amen. So huu ni mtazamo wetu wanadamu ambao tunao tukisikia kuhusu fedha. Lakini je, Mungu akisikia neno fedha huwa anafikiria nini? Kwa sababu ni tofauti kati ya mimi ninavyofikiria kuhusu fedha na Mungu anavyofikiria kuhusu fedha ni tofauti. Kwa hiyo Mungu yeye mawazo yake akisikia fedha, pesa, yeye huwa anafikiria nini? Amen. Basi tujifunze kidogo hapo. Sawa? Haya. Tusome Mithali 3:5 mpaka 10. Mithali 3:5 mpaka 10.
Mithali 3.
3:5 mpaka 10. Mithali.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe.
Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Itakuwa na afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako. Ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi, na mashindikizo yako yatafurika divai mpya.
Amen. Kwa hiyo Mungu akiona kuhusu fedha, yani kuhusu fedha ambacho sisi ametupatia, cha kwanza Mungu ambacho anachokifikiria, tunatakiwa kwanza tumuheshimu na hizo fedha tulizokuwa nazo. Amen. Yaani fedha ambayo unayo Mungu amekupatia. Kitu cha kwanza ambacho Mungu anakitaka na huwa anakifikiria kuhusu fedha kutoka kwako, muheshimu kwanza Mungu na hiyo fedha aliyokupatia. Mstari wa 9 ndio na emphasize vizuri. Nisome tena mstari wa 9.
Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote.
Amen. Kwa hiyo unabidi muheshimu Bwana kwa mali yako na malimbuko yako. Kwa kitu cha kwanza kabisa ambacho Mungu kwenye kichwa chake labda anapofikiria kuhusu fedha ni hivyo kwamba tunatakiwa tumheshimu Mungu na kile ile mali na malimbuko ambayo anatupatia. Amen. Na sasa baada ya kuona hivi, kwa hiyo tushajua Mungu anachokitaka kutoka kwetu. Tukisikia kuhusu fedha, mali na kila kitu, anataka tumuheshimu. Sawa? Na kama Mungu anataka tumuheshimu, basi lazima tubadilishe mtazamo wetu kuhusu fedha au mali ambazo tunazopata kuhusu Mungu. Amen. Kitu cha kwanza, pointi yetu ya kwanza ambayo ya kujua au ya kwanza kuibadilisha mtazamo wetu, tusome inatoka katika Zaburi 50 mstari wa 12. Zaburi 50:12.
Kama ningekuwa na njaa, singekuambia, maana ulimwengu ni wangu navyo viijazavyo.
Tayari? Okay. Kwa hiyo kila kitu ambacho kimeumbwa katika dunia hii ni vya Mungu. Yeye ndo aliyeviumba, ni vya kwake. Sawa? Na sisi alitupa tutawale, alitupa tuviongeze, lakini sisi tumekuwa kama mawakili wa hizo mali za Mungu, sio za kwetu. Amen. Yaani Mungu ametupa uwakili, kuwa wakili kwa kila kitu ambacho kiko hapa duniani, fedha, dhahabu, wote tunavyokuwa navyo. Sisi ni mawakili, nyumba ambazo tunazo ni mawakili, kanisa hili ni mawakili, maana sisi tunaviangalia, we are kama managers, tunasaidia kuviangalia na kuviongoza. Lakini kila kitu kinachojaza dunia hii ni mali ya Mungu. Sisi ni mawakili. Kwa hiyo kama ni mawakili wa hivi vitu ambavyo Mungu ametupa, ndio maana Mungu anasema lazima tufanye nini? Tumuheshimu na hivyo vitu ambavyo sisi ni mawakili kwake. Amen. Tumeelewana kidogo hapo? Sisi ni mawakili. Kila kitu ambacho tunacho hapa ni mawakili. Mungu ametupa hiyo stewardship ya kuviangalia, kwa sababu kila kitu ni cha Mungu. Ana uwezo wa kukitoa katika sekunde kikapotea. Kwa hiyo sisi Mungu chochote anachotugaia, ndio maana nasema niheshimu kwenye hicho kitu ambacho nimekugaia. Kama ni fedha, ni mali, niheshimu kwanza na hicho kitu. Amen. Aya. Kwa hiyo tunaona pointi ya kwanza ni kwamba Mungu ndiye anayemiliki kila kitu na sisi ni mawakili. Tujue kichwani, chochote tunakuwa nacho, gari nilokuwa nalo mimi ni wakili, Mungu amenipa niliangalie kwa ajili ya ufalme wake. Amen. Pointi ya pili.
Ardhi yenu nimemkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mizabibu yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi.
Tayari 12, 12.
Endelea. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi.
Amen.
Kwa hiyo tushaona kwamba kila kitu katika dunia hii ni mali ya Mungu. Sisi ni mawakili ambao tupo kwa ajili ya kuviangalia, kwa ajili ya kuendeleza ufalme wa Mungu. Na anavyokugaia, hakikisha anasema msimuibie, tumpe pasenti yake. Tumrudishie yeye. Na kwa nini Mungu aliamua kuchukua 10%, akutaka 5%, akutaka asilimia zaidi ya 10? Amen. Kwa sababu Mungu pekee ndio ana uwezo wa kuzidisha kitu. Ukimpa chochote Mungu, yeye pekee ndio ana uwezo wa kuzidisha. Kwa hiyo anakuambia mimi nipe tu 10% tu ya kila kitu ambacho wewe unapata. Amen. Ili aweze kutusaidia na kutulinda. Kwa hiyo ina maana katika 10% ambayo tutampatia Mungu, yoyote ya 10% ya 500, ya 1000, yoyote. Sawa? Na kwa Mungu tujue kwamba hakuna kitu kidogo. 500 kwake ni ya muhimu sana kuliko tunavyofikiria. Sisi tunaweza tukaona ni ndogo, lakini kumbuka Mungu ndio ana uwezo wa kuzidisha kitu. Ukimpa hata moja, Mungu ataizidisha. Ukimpa mbili, Mungu huwa anaizidisha, inaongezeka. Ila sisi hatuna uwezo wa kuzidisha. Na ndio maana anasema tumpe yeye 10%. Kwa sababu anajua tunafanya kazi, tunamtumikia Mungu. Kwa hiyo mimi ukinipa 10% ya vitu vyako ambavyo umefanya kwa mwezi au kwa wiki, mimi ndio nina uwezo wa kukifanya ile asilimia yako 10 ikaongezeke, alafu anakurudishia. Kwa sababu neno lake linasema give to me and I'll give it back to you full measure, pressed down, shaken together. Ule mstari ambao nipe na mimi nitakurudishia ile ile iliyoshindiliwa, sukwa sukwa mpaka kumwagika. Amen. Kwa hiyo sasa unampa nini Mungu? Hataki kingi, amesema nipe 10% unachokipata. Kwa hiyo 10% ambayo unampatia Mungu, yeye Mungu ndo anaenda kuizidisha, na ndio maana akikurudishia hairudi 10%, inarudi zaidi. Ina maana ndio maana anasema utapewa kipimo cha kujaa, kushindiliwa mpaka kusukasuka. Ina maana kujaa, ina maana ile 10% ambayo uliompa inarudi, ile hela uliyotoa itatimia pale pale, alafu anakuambia itashindiliwa. Ina maana itaanza kuzidi, itaongezeka. Baadaye mpaka itaanza kumwagika, ku overflow. Amen. Huo ndio msimamo wa Mungu kwamba nipe asilimia yako 10, mimi naenda kuizalisha. Yaani mimi naenda kuizidisha asilimia yako 10, alafu nakuja kukurudishia. Amen. Na Mungu anafanya hivyo kwa sababu gani? Ili aweze kutulinda. Sawa. Na kwa nini tunatoa 10%? Kuna sababu kama tatu. Kwa sababu ya kwanza ni kwa ajili ya kusapoti ufalme wa Mungu. Amen. Na kazi nyingine tukitoa ile 10%, kwa sababu kuna watu wanakuwa, kuna watu wengine huwa wana uhitaji. Kwa hiyo nyumba ya Bwana itaweza kujua itafanya nini, itawasaidia watu. Bishop huwa anatoa hela zake mfukoni mara nyingi sana. Kwa hiyo tunavyotoa 10%, atakuwa na uwezo zaidi wa kufanya na kuwasaidia watu wengine. Amina. Na pia tunapomtolea Mungu, Mungu amesema mnijaribu muone. Sawa. Kwa hiyo tunapomtolea Mungu hii 10%, ina maana tunamjaribu Mungu uone kama hatafungua madirisha ya mbinguni. Umeelewa? Kwa hiyo cha point ya kwanza, Mungu ana control kila kitu. Mali zote ni za Mungu, sisi ni mawakili. Na anachokugaia mtolee fungu la 10, mtolee 10% ambacho anachokugaia. Na pointi ya tatu, lazima tuwe tunatoa kwa moyo wenye furaha, a cheerful heart. Chochote unachokitoa kwa ajili ya Mungu kitoe kwa moyo wenye furaha. Hii hapa tutaisomea Wakorintho wa pili 9 mstari wa 6 mpaka wa 8. Wakorintho wa pili, muda wangu umeenda. Wakorintho wa pili tumalizie. Wakorintho wa pili mstari wa 9, 6 mpaka 8. Wakorintho wa pili, yes. Mstari wa 9, 6 mpaka 8. Wakorintho wa pili 9. Au nimekosea kuandika? Okay.
Wa pili 9,
6 mpaka 8.
Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama ilivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki ya kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema.
Amen. Kwa hiyo hatutoi kwa kulazimishwa, tunatoa kwa sababu lazima tutoe na tumpendeze Mungu, na tunatoa kwa moyo ulionyooka, yani moyo uliochangamka. Tusitoe kwa kunung'unika kwamba michango mingi au sijui sina hivi. Hapana, kama tunatakiwa kutoa basi lazima Mungu tumtolee kwa moyo ulionyooka, moyo uliokuwa na furaha. Amen. Aya, sasa nimebakisha kama dakika 10. So huko kwingine nitaenda tu, kuna kitu kidogo tu nataka tuelekezane au tufanye discussion. Amen. Tunajifunza jinsi ya kutoa hela zetu kwa ajili ya kutumikia ufalme wa Mungu, si ndio? Tukianza haya, tuanze hata kanisani. Kanisani tukija Jumapili huwa tuna sadaka moja, si ndio? Ehe, alafu huwa tunatoa zaka na watu ambao wenye shukrani, si ndio? So baada ya hapo kuna ile michango mingine ambayo inakuwaga ya msimu ambayo huwa tunaambiwa in advance. Kuna mchango wa kitu fulani, kuna mchango wa kongamano, si ndio? Sasa hivyo ni vitu ambavyo kanisa limetuandalia, yani limetuambia kuna event inatokea tunatakiwa kuchanga. Sasa wewe kama wewe ukiachana na hizo ibada ya Jumapili, sadaka ya Jumapili, kutoa zaka, shukrani na ile michango ambayo huwa tunaambiwa tutoe, kitu gani pesa yako inatumikaje tena kwenye ufalme wa Mungu ambao hujaambiwa na mtu? Tunabidi tutafakari, kwa sababu tusipokuwa makini tutaishia Jumapili kutoa sadaka na kutoa zaka na kusubiria mchango ambao utakaokuja, alafu baada ya hapo hatutakuwa na kutoa tena. Tumejifunza huku juu lazima tufanye maamuzi kwenye kumtumikia Mungu. Kwa lazima ifikie hatua ufanye maamuzi yako mwenyewe kwamba mimi nitamtumikia Mungu kwa fedha yangu, aidha kanisani nimeambiwa au sijaambiwa. Hii ni inabidi tujifunze kidogo kidogo, kwa sababu mambo ya Mungu ni kutoka utukufu kwenda utukufu. Tunajifunza kutoa, saa nyingine tunatakiwa tujifunze kutoa kama tunavyojifunza kitu kingine. Amina. Sasa na kutoa kwingine kunakuja kwa ufunuo kwamba Roho Mtakatifu anakuambia mpatie yule kitu fulani au kamsaidie yule, si ndio? Sasa ukikosa ufunuo unasema mimi sijasikia Mungu ameniambia nitoe kitu chochote, sasa nitatoa nini? Nakumbuka hapa tunasema kutoa, kumtumikia Mungu kwa ajili ya fedha, lakini fedha ndio inaweza ikanunua kiti, fedha inanunua gari, fedha inajenga nyumba, fedha inalipa ada. Kwa hivyo vitu vingine vyote ambavyo tunavitumia source yake ni fedha, si ndio? Kwa hiyo sasa tunafanyaje? Wewe ukikaa ukijitafakari wewe mwenyewe unasema okay, hakuna baba, ukapita wiki nzima hakuna mchango wote ambao upo kanisani, fedha yako unaitumiaje kwa ajili ya ufalme wa Mungu? Amen. Kwa lazima tuanze kujifundisha au tuanze, tunasema we have to think outside the box. Ya lazima tuanze kufikiria zaidi, nitatumiaje fedha yangu kwa ajili ya Mungu. Na hapa kutumikia fedha yako kwa ajili ya Mungu sizungumzii laki, nazungumzia hata 500 katika nyumba ya Mungu inatosha kabisa. Nakumbuka 2023 Bishop aliita viongozi kanisani akasema hapa kanisani kuna matumizi mengi ambayo tunayafanya Jumapili. Kuna kununua maji, ilikuwa ni kuna hela, alisema kuna hela ya ulinzi, kuna hela ya kununua maji ambayo tulikuwa bado tunaagiza chooni, kulikuwa kuna maji haya yanaonyewa na watumishi, alisema kuna hela ya mlinzi, akasema tunafanyaje? Kuna watu walinyoosha mikono akasema mimi nitakuwa nafanya, mwingine akasema mimi nitakuwa nanunua umeme, mwingine akasema nitakuwa nalipia mlinzi, wengine wakasema maji ya kunywa, wengine wakasema ile maji ya kupeleka chooni. Wangapi wanakumbuka hiyo? Ilikuwa 2023. Na kuna watu ambao walinyoosha mikono, mimi mwenyewe nilikuwa mmoja wapo. Nani mpaka leo anaendelea kufanya kile ambacho alisema? Alisema mimi nitatoa hela ya mlinzi. Nani mpaka leo anaendelea kutoa?
Tokea 2023. Nani? Sasa tabia nyingine ambayo Mungu anataka tuwe nayo, tuwe na consistency in giving. Yaani lazima tuwe na utoaji endelevu. Usitoe leo, kesho unaacha. Usitoe kesho, kesho kutwa unaacha. Kwa sababu unapoanza kutoa, unaanza kujitengenezea madhabahu. Sawa? Ukianza kutengeneza madhabahu yako ya kwenye kutoa, Mungu lazima aje kwenye ile madhabahu. Na hawezi kuja siku ya kwanza. Atakuwa anakuangalia. Binadamu tuna tabia ya kugeuka, kigeugeu. We are not like God. Yaani leo nitafanya, kesho sifanyi. Leo nimeamka na hasira sifanyi. Kesho nimeamka na furaha nitafanya. In giving. Sasa Mungu anataka tuanze na tabia ya to give in consistency. Yaani kama nikianza kusema nitatoa 500 kila wiki, usiache mpaka Mungu atakapokuja kukutana na wewe kwenye madhabahu yako. Na Mungu haji siku ya kwanza kwa sababu anatujua sisi ni wababaishaji. Hawezi kuja. Kwa atakuwa na kuangalia. Wiki ya kwanza umetoa, ya pili umetoa, ya tatu umetoa. Atasema, oh, she is serious au he's serious. Ataanza kukusogelea, aone utaendelea kutoa. Umeelewa? Kwa hiyo mpaka siku ambayo ataona kweli I can trust her. Kwa hiyo Mungu sasa anaanza kukuwezesha kutoa ile ambayo ulikuwa unatoa. Unakuwa tena ufikirii kufikiria kuhusu kutoa. Mimi nasema naomba Mungu anisaidie. Mimi bado naendelea kutoa. Amen. Kwa hiyo na nilitoa kwa sababu nilikuwa kwenye mkwamo, yani nilikuwa sioni naendelea, niko vile vile. Nikasema Mungu nitafanya nini? Sina kipato, nimetoka kujifungua, sina kazi, niko nyumbani, lakini nahitaji hela, kuna michango, kuna nini. Na siku ambayo Jumapili baba alipokuja akasema kuna wimbo kutoa, mimi sikuenda kuangalia hela nyingi, mlinzi ilikuwa 50,000, nikasema mimi 50,000 sina. Nikaenda kuangalia hela ndogo kabisa. Levina akasema haya maji kunywa ni shilingi 7,000, tunanunua katoni 2. Nikasema mimi 7,000 siwezi kukosa 7,000 Jumapili kumpa Levina. Kwa hiyo nikaanza kutoa kumpa Levina hela ya maji 7,000. Baadaye nikaanza kuona kwamba kuna some Jumapili nasahau kutoa au saa nyingine siji kanisani. Kwa hiyo nikamwambia mimi nitakuwa nakupa kila mwisho wa mwezi. Yaani Jumapili ya kwanza ya mwezi tunahesabiana hii wiki, mwezi una wiki ngapi? Una wiki 4. Kwa hiyo 7 mara 4 28,000. Nampa Levina 28,000 ya maji. Tangia 2023 ilikuwa mwezi wa 7 au wa 8 mpaka leo sijaacha kutoa. Amina. Kwa hiyo hizi ni tabia ambazo lazima tujifunze tuzifanye kwenye kutoa, kwa sababu siku nikiacha kutoa watanotice watu. Watu watagundua, ule Levina atagundua kuna sehemu kuna kitu kimepelea, hakijatolewa. Mimi naweza nikaona ni hela ndogo sana 7,000. Sawa? Lakini ukifanya kwa mfululizo kila siku, mwisho wa siku inakuwa kitu kikubwa, hazina kubwa. Mimi sasa hivi sifikirii, nikitaka kumpa Levina sifikirii, ikifika na ule muda ukifika tu akili yangu inakuwa kama sijui imekuwa tuseme akili mnemba. Ikifika tu ule muda huwa najikuta tu chup nishamtumia. Kuna kitu kingine nilianza kufanya kabla ya hapo kwa baba. Huu mwaka wangapi baba? Mwaka wa 6 unaenda wa 7. Umeelewa? Na ilikuwa ni kuhusu bando la simu la kuongea. So wakati ilikuwa 2019 ndo nilianza kumuungia Bishop hiyo bando. Na by then ilikuwa 50,000 kwa mwezi. Lakini baadaye wakaja wenyewe wakajiregulate mambo ya TCRA nini nini, kwa yale mabando ya kuna muda yakapungua bei. Kwa hiyo na mimi nikapatikana bahati ya kupungukiwa bei. Kwa hiyo 50,000 ikashuka kabisa. Silipi hata hela nyingi kwa mwezi. Lakini sijaacha kutoa. Yaani kama nikitoa kumbe yule mtu ambaye nampatia hela yeye ndio huwa anasahau kumuungia. Lakini sijaacha kutoa tangia 2019 mpaka leo. Huu mwaka ikifika mwezi wa kwenda mwezi wa 9 natimiza mwaka wa 7, sijaacha kutoa kila mwezi. Na si hela nyingi, haifiki hata 20,000. Kwa hiyo hivi vitu tunaweza.
Amen.
Tunaweza na Roho Mtakatifu anatusaidia.
Amen.
Na tukitaka tutoke kwenye uchumi tuliokuwa nao kutoka sehemu moja kwenda nyingine, we have to test God. Na tunavyomjaribu Mungu ni hivi. Tafuta kitu kidogo, kwa sababu Mungu kashatuonyesha asili yake. Yeye anataka kwetu 10% tu, si nyingi. Kwa hiyo usifikirie kuanza kutoa kanisani, lazima uanze kutoa hela nyingi. Unaweza ukafikiria kwa mfano kwenye nyumba ya mchungaji, kila Jumapili ukaja na mfuko mmoja tu wa sabuni ule wa gramu, sabuni ya unga wa nusu kilo. Kila Jumapili ukija unampa dada Eva anapeleka nyumbani kila Jumapili. Mara ya kwanza wao wataona tu, huyu naye sabuni mfuko mmoja. Lakini kumbuka consistency yako kila Jumapili, kila Jumapili nyumbani wataanza kunotice. Kuna siku sabuni zitaanza kuongezeka. Siku ukiacha kutoa watajua, hey, leo hatujatoa sabuni. Hiyo ndio jinsi ya kuanza kumtumikia Mungu na fedha zetu. Mungu hahitaji milioni, anahitaji hela ndogo, kwa sababu neno lake linasema ukiwa mwaminifu kwenye kidogo utakuwa mwaminifu kwenye kikubwa. Na lazima tuanze kujifunza kutoa kwenye kidogo, ili tunavyozidi kukua tunaweza kutoa kikubwa. Kama huwezi kutoa shilingi 10,000 kwenye mchango, usije ukaniambia siku umepata milioni 1 utatoa, hautatoa. Yaani hiyo ndio nature yetu, hautatoa. Kwa hiyo tunaanza kutoa kidogo kidogo kwa kujifunza. Sawa? Sisi tunaweza na tuko hapa kwenye kujifunza. Tumjaribu Mungu. Wewe kaa fikiria kanisani kuna kitu gani? Na mwaka jana mwezi wa ngapi? Nilienda tena, mimi huwa naendaga kwa Levina, namwambia Levina, sasa hivi kuna chaji gani kanisani ambayo lingine lipo naweza nikafanya? Kwa sababu sasa nishatoa muda mrefu hii, kwa inabidi nianze kupanda kiwango cha kutoa. Kwa hiyo nikamfuata tena Levina. Akaniambia sasa hivi kuna internet kila Jumapili, kuna umeme kila Jumapili, kuna hivi. Nikamwambia hii hela nyingi sitaweza. Hamna hela ndogo naweza nikaiweza. Akaniambia kuna hela hii hapa kila mwezi. Nikamwambia sawa, nigaie. Na nimeanza kulipa tangia mwaka jana. Amina. Hivi ni vitu ambavyo unafanya siri yako na Mungu. Watu wengine hawatajua, lakini unajitengenezea kitu na madhabahu yako kwa Mungu. Hautapungukiwa hata siku moja. Yaani ndivyo tabia ya Mungu, unachompa. Kwa kitu ambacho unampa Mungu, yeye tabia yake Mungu ni kukizidisha. Hautakaa tu siku moja useme ya mimi sina a. Yaani ile level unavyozidi kuendelea kutoa, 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 mwisho wa siku utajikuta wewe ni mtoaji. Na kutoa ni kujifunza kutoa. Maana kuna watu tunasema huyo ndo alivyo bwana. Hapana, kutoa ni kujifunza, kwa sababu this is a battle. Yaani hii ni vita ambayo shetani anajua. Kwa ndio maana huwa anatufanya maisha yetu ya kila siku yawe magumu ili tusiweze kumtumikia Mungu. Na kumbuka maisha yetu ya kila siku yanavyoenda na ufalme wa Mungu nao unaenda, kazi yake inaenda pamoja. Kwa hiyo kama tunatoa kwa ajili ya watu, lazima tuanze kujifunza kuanza kutoa, kumtumikia Mungu kwa fedha zetu. Amen. Basi mimi nimemaliza. Amen.